Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Behind the camera Gama Boy ALIM, yani anasomeka kama jina la Alim TZ katika ukurasa wa Instagram, unaweza ukampata vile pale. Bana, I go by the name of Slim JR_255, utakuwa umetisha kinoma noma ukinifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu kama nilivyokutajia. Bana, leo na topic moja ambayo kifupi ni inabamba sana ama mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa. Unaweza ukanisaidia mimi hapa na kushusha comment yako ama kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, na utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukigonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Bana, kitaa kuna rika fulani hivi ambao wanafahamika kama vijana, na maanisha vijana wa kisasa, na pia kuna wazee, na maanisha watu wazima. By the way, nikimaanisha watu wazima ni wale watu ambao wameshawahi kuzaliwa, ni way back kidogo, kuanzia miaka ya 90, yani kuanzia 80 kurudi nyuma. Bana, wazee wa siku hizi wanasema kwamba vijana wengi wameharibika sana. Kijana hivi sasa hauwezi ukamtuma ama kumtuma apeleke kitu dukani. Kama ni pesa basi unaweza ukagawana naye hata kama ni pesa yako. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya wazee, ambapo kiufupi wanasema vijana ama maisha sasa hivi wamefanya vijana wengi wamekuwa wakitofauti sana. Ni kwa sababu gani? Watu wanasema kwamba vijana simu zinawaharibu, mitandao inawaharibu na mambo kama hayo ama mambo mengi kem kem. Bana, hivi ni kweli simu zinaharibu watu? Je, simu yako wewe ya kiganjani kwako unaitumia kuifanyia nini? Je, ni kuchatia na kupiga tu soga na watu wengine mbalimbali ama kuwasiliana na watu wako wa karibu? Ama simu yako ndio inakupa michongo na kazi na ishu kama zile pale? Bana, let's get back to the story kuhusiana na wazee vs vijana. Wazee wanasema vijana wamebadilika sana na ni kwa sababu ya maisha na ishu kama zile pale. Na vijana pia wanasema design fulani kama wazee wanaishi maisha ambayo ni ya nyuma. Kwa sababu gani nasema hivyo? Vijana wanasema kwamba wazee hawakuwepo kipindi hicho hapa ama kipindi hichi hapa ambapo teknolojia na vitu vingi vimekuja kwa kasi sana. Na maanisha wazee wamekuwa watu wazito sana kupokea hivi vitu na wameamini katika maisha waliokuwa wanaishi hapo zamani. Lakini hivi sasa kumekuwa na vitu vya kitofauti sana. Kumekuwa kuna madawa tofauti na zamani, kulikuwa na madawa ya mitishamba na ishi kama zile pale. Na hivi sasa watu wanawahi kuzeeka mapema, na maanisha umri unawahi kwenda ama kufika, ukifika katika miaka 30 unakuwa basi unahesabika kama kijana ambaye huna nguvu tena ya kufanya uzalishaji. Nikisema kufanya uzalishaji ni kutafuta, yani katika zile namna za kutafuta. Wazee wa zamani ama vijana wa zamani walikuwa wanakaa mpaka miaka ya 100 na kadhaa. Hivi sasa mtu akifika 30, 70 basi amekuwa amechoka. Bana, mimi sina cha kusema zaidi. Wewe topic unachukuliaje? Je, ni kweli vijana wamebadilika kulingana na mazingira yalivyo na wamekushindwa ama wamekuwa kama design fulani kushindwa kusikiliza wazee wao ama watu wazima wanasema nini, ama watu wazima ama wazee wameshindwa kukopi na maisha ya vijana wa hivi sasa? Wanakuambia vijana wa siku hizi hawajui hata kutafuta pesa, wao wanachowaza ni kulelewa tu na ishu kama zile pale. Bwana, mimi I go by the name of Slim JR_255. Utakuwa umetisha kinoma noma kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu as I told you. Na behind the camera Gama Boy Alim, yani Alim TZ katika ukurasa wa Instagram, unaweza kumpata hivyo hapo. By the way, mimi sina cha kusema zaidi, comment yako na kutupisha chini ya video hii hapa ni kitu cha msingi zaidi, kugonga dole yani like, utakuwa umetisha kinoma noma na kushare video na marafiki zako mbalimbali, bila kusahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, yani chini ya video hii hapa, utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, mimi sina cha kusema zaidi. By the way, mimi nawapenda kinoma noma, hadi wakati mwingine tena, mimi Mauchio, yani bye. Ciao.